Tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Rais William Ruto amemtimua waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi baada ya miezi ya vuta ni kuvute. Rais Ruto amemteua mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku kuchukua nafasi ya Muturi. Katika mabadiliko hayo, Rais William Ruto pia ameteua mjane wa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo, Hannah Cheptumo, kuwa waziri wa jinsia na utamaduni. Wizara hiyo imekuwa bila waziri baada ya kukataliwa kwa Stella Lang'at aliyekuwa ameteuliwa na Rais William Ruto hapo awali. Aden Duale naye sasa amehamishiwa wizara ya afya, huku Deborah Mlongo Barasa akihamishiwa wizara ya mazingira. Ni radhi mtazamaji, Mlongo amekuwa akikabiliwa na misukosuko katika wizara ya afya katika siku za hivi karibuni.
And after seeing off the Deputy President, the time I have received calls from friends and seen on social media that I have been nominated by His Excellency the President of the Republic of Kenya to be a Cabinet Secretary in charge of Public Service and Human Capital Development. My first reaction, I was not sure whether those are true news, whether that is the case. From morning, I've seen a lot of such kind of stories in the social media. In his own wisdom, he has seen it as good I serve as a cabinet secretary. I want to thank him for this nomination. And in case the National Assembly of the Republic of Kenya does the vetting and I'm successful and sworn in, I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President.